Kwa hiyo tusiwe watu wa kujilimbikizia mambo. Tuko watu ambao tupo safarini, yachunguze maisha yako kila wakati. Bwana atukuzwe. Uwe mtu wa kuyatathmini maisha yako kila wakati. Kitu kilichonishangaza sasa kutokana na mambo haya, Kaini alikuwa na chuki kwa ajili ya ndugu yake, lakini ndugu yake hakujua chuki ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini baada ya kuona sadaka yake haikukubaliwa na Mungu, akaweka chuki na Abeli, lakini Abeli hakujua kwamba kaka yake yuko na chuki naye. Sasa ikawa sababu ya yeye kuitumia ili kuweza kumwangamiza ndugu yake. Ndiyo chuki haionekani, siwezi nikaijua, lakini ni lazima tu itazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuki iliyokuwa ndani ya Kaini ikamsababisha akamuue Abeli. Si dhambi inaonekana? Alijifanya kwamba anampenda yeye, twende uwandani, lakini baada yake anaenda kutenda dhambi. Lakini Mungu alianza kumuonya Kaini akamwambia, ninaona ndani yako ni kama vile unachukia chukia. Je, ukitenda mema hautokubaliwa mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unakuta unafika mahali unamchukia mtu bila sababu tu, kwa sababu sijui amenunua gari nzuri, amefanya. Sasa unamchukia kwa nini? Je, ukitenda mema hautokubaliwa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati mwingine kama unachukiwa na Mungu ni kwa sababu ya yale unayoyatenda. Sasa ukitenda yaliyo mema mbele za Mungu, Mungu hatakupenda. Nisomee Mwanzo 4. Tunakwenda kumaliza hiyo. Mwanzo 4:6 hadi 7 mwalimu.
Mwanzo 4:6-7 inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio. Bwana akamwambia Kaini. Jamana.
7 inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, hutapata kibali.
7 inasema. Ndio.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Naye nakutamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Baada ya Mungu kutizama ndani ya moyo wa Kaini, akaona ndani yake mnainuka chuki kwa ajili ya ndugu yake. Ndiyo maana pia nilianza kukueleza mwanzoni tu kwamba macho ya Bwana yanaona pote, hata ndani ya moyo wako Mungu anatizama, anaangalia, mbona huyu jamaa, mbona yuko hivi, kwa nini yuko hivi? Je, akitenda yaliyo mema mimi Mungu sitomkubali? Ndio kitu ambacho kilichokuwa ndani ya Kaini. Baada ya chuki kuonekana ndani yake, akafikiri ya kwamba baba yake Adamu na Eva hawavioni na pia mdogo wake Abeli havioni, kumbe Mungu ashaviona zamani. Na kwa Mungu kukonfirme, alikia akamwambia kwamba sasa wewe kwa nini una ghadhabu ndani yako? Je, ukitenda mema hautakubaliwa? Unakuta mtu anachukia tu mtu mwingine, eko anajitia juu, anajua ashakuwa mtumishi. Sasa wewe nawe ukiacha dhambi na ukiamua kuwa mtumishi, si utakubaliwa na Mungu, si vile? Sasa unakuwa unaweka machuki ya mingi kwa nini? Hapana. Mtu huyo anajiwekea nini? Hazina ambayo itakayompeleka jehanamu. Kwa sababu ukiangalia kitabu hiki, baada ya Kaini kumuua Abeli alilaniwa. Baada ya Kaini akaunda siasa, na unajua dhambi huwaga inamtengenezea mtu njia ya kwenda kuitenda tu. Tamaa ikiwa ndani yako itakutengenezea njia vizuri sana. Utakuwa umelala, utajikuta umewasha gari, umeenda mahali kufanya vitu vya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani ana nguvu, ni kwamba ukiingia kwenye 18 ya shetani atakutimbua tu. Sasa baada ya shetani kuona ile chuki inaingia ndani ya Kaini, akasema wewe lazima utafanya dhambi ya kuua tu. Uuaji si ni dhambi? Akamwambia ndugu yake sasa, uangalie sasa hatua kwamba twende uwandani kwa mashamba. Wakati wanaenda kule, akamwinukia ndugu yake akamuua. Sauti ya Mungu ikamjia, umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Angeweza kushindana na ile chuki iliyokuwa ndani yake, asingefikia kumuua ndugu yake, lakini chuki ilimshinda. Kwa hiyo tuwe watu wenye kupambana sana na kile tunachokifikiria ndani ya mioyo yetu, tusije tukashindwa na dhambi tukalaniwa kama akina Kaini. Mungu anakutaka uwe ni mtu ambaye utakayechunguza vitu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapoona moyo wako umesumbuliwa na mambo baadhi, usiwe mtu wa kusema labda niko vizuri. Hapana, hitaji msaada kutoka kwa watu wengine. Kama unahisi kwamba kuna dhambi ambayo imekukunja lakini umeshindwa kufunguka, uende kwa watu wakusaidie. Maana ndio tunajua kuna mahali mengine shetani akishakufunga wewe peke yako hautaweza kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu wewe peke yako, watu wengi sana ndio ukikosa msaada wa kiroho, nenda mahali usaidiwe tu, maana nguvu zinazidiana. Ninazungumzia mtu mbaya, mtu ambaye anajiwekea mambo ndani ya moyo wake. Huyo mtu asilimia nyingi ndio Inakuwa unajua dhambi inakuwa nzuri sana kumfanya mtu aonekane ni mzuri, mtu aonekane kwamba ni mjanja, lakini mwisho wake, mwisho wa hiyo dhambi hiyo ni mauti. Bwana atukuzwe sana. Ninataka nikwambie tu usijifariji kusema eti vile niko nafanya Mungu anione. Mungu yuko nakuona. Unanificha mimi, unamficha mchungaji, unaficha watu wengine, lakini Mungu yuko anakuona mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kizuri zaidi anakoka yuko na rekodi. Siku unakufa anaenda kuplay. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuja ku screen pale vile uko unajiona, hii huyu ni mie. Si vilikuwa vya zamani. Ulikuwa unamficha mchungaji lakini huyu ndo wewe. Mie Mungu nilikuwa kanaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mie Mungu nilikuwa ka MC. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe watu wenye kujichunguza. Unapoona ya kwamba hakuna mtu yote anayekutizama, ujue jicho la Mungu liko pale. Unapojiona kwamba ndio niko sehemu ya siri, kuna watu wengine wanajidanganya eti anaangalia pembeni, anaangalia hakuna mtu. Ngoja tu nifanye hivi, lakini ujue Mungu niko pale. Jicho la Bwana linaona pote. Bwana atukuzwe. Soma kitabu cha mwisho tumalize. Sitaki kuwasumbua. Mathayo 12
12
34 36 tumalize.
34 36 inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
Nasema enyi wazao wa nyoka. Si ndio?
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. 35 Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Yo.
36 Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
66. Tunawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuuliza kwamba unajua watu wengine wanajifanya wa pretender, yani watu ambao wanajifanya watenda wema kumbe ni watenda mabaya. Kitu ambacho nataka tu kuambia ni kwamba ukiamua kukua, tuseme ukiamua kwamba usiokoki, usiokoki tu. Kwa kama vile wakina Paulo. Paulo wakati ni Sauli alikataa Ukristo vya kweli kweli. Akasema mie sitaokoka na sitaokoka. Hadi wakati wake ulipofika, kuliko kuingia kwenye wokovu huu na kuanza kuchanganya changanya, utamtukanisha Mungu siku zote za maisha yako na utajichukulia malaana ya mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haiwezekani kwa muonekano ama kwa maisha yako unaonekana kwamba unatenda mema, huku unatuambia kwamba Bwana anaangalia moyo. Lakini pia kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kile unachoweka ndani yako ndicho kinachotoka nje. Maana chuki iliyokuwa ndani ya Kaini ikazaa kumuua ndugu yake Abeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Adamu naye kwenye bustani ya Edeni akajifanya kwamba yeye sijui mimi mwanamke ulionipa, lakini ukiangalia Adamu vizuri, yeye ndo aliambiwa na Mungu kwamba usikule, mwanamke hakukuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati Adamu anakosa akasema mwanamke ulionipa, kuliko tu aombe msamaha. Na ndio ambacho pia kilichomkuta hata Kaini. Baada ya kutenda dhambi yeye naye hakukiri, bali hakuna Mungu kwamba mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sasa dhambi inavyokwenda kukuangamiza, unakuwa hauna hata jinsi ya kutubu. Inakufunga mahali ambapo utajiona ulichokitenda ndicho uko na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana toba inakuwa ni kidogo sana ndani ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uchunguze moyo wako, angalia una vitu gani ndani yako. Kama una chuki na ndugu yako ya nini sasa? Haitosaidia chochote, achana nayo. Kama uko na kiburi ya nini sasa? Achana nayo. Yaani kitu chochote ambacho unaona kwamba hakifanani na wokovu ambacho uko nacho ndani ya moyo wako, ni lazima ukiache ili uweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kwamba Bwana anaangalia moyo, ni kweli Bwana anaangalia moyo, lakini pia ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo zipo hazina zote za mabaya. Sasa unatakiwa uangalie moyo wako, uyachunguze maisha yako, yani kile kinachokujia akilini kila wakati ni kitu gani? Studio nipe muziki. Bwana Yesu asifiwe sana.